Unabii wangu si wa kuota ndoto wala kuona maono baada ya usingizi, bali ni unabii ulionyoka kwa sheria na kwa kipimo cha neno la Mungu. Mungu aliangamiza nchi katika mambo mawili makubwa ambayo kwa hayo Mungu ataenda kuiadhibu na kuihukumu nchi ya Tanzania, na lawama na mizigo na vilio vyote vitaelekea kwa viongozi waliopewa dhamana kuiongoza na kuisimamia nchi ya Tanzania, wakati ambapo Mungu atashusha kikombe cha ghadhabu yake. Jambo la kwanza, Mungu alihukumu ulimwengu kwa sababu ya dhuluma. Dhuluma ilipozidi katika uso wa nchi, Mungu alihukumu ulimwengu. Watu walipotendewa visivyotakiwa kutendewa, walipoenda mahakamani kutaka haki zao, mahakama zilitumika kwa ajili ya kuwanyonya haki za watu wa hali ya chini, kwa kuogopa watu kwa sababu wana fedha, kwa kupokea rushwa, kwa kupindisha sheria ya Mungu, kwa sababu waliofanya uhalifu na ubaya ni watu wanaosimama katika ngazi za utawala. Mungu anasema msitoe hukumu kwa upendeleo. Aidha, msimpendelee mgeni, msimpendelee mtu kwa sababu ya mali alizonazo, kwa sababu ya nafasi alionayo ya juu. Akifanya ubaya aadhibiwe kama ambavyo mtu mbaya, mtu wa hali ya chini amefanya ubaya. Lakini sivyo katika taifa la Mungu la Tanzania. Na machukizo yenu, ufisadi wenu, udhalimu wenu, dhuluma zenu, vilio na machozi na uchungu wa watu wa Mungu kutoka katika taifa la Tanzania vimefika mbele za Mungu, na Mungu ataenda kuangamiza nchi ya Tanzania kwa sababu ya udhalimu na dhuluma zilizoendelea katika taifa la Mungu, na hakuna mtawala, hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kuzuia ghadhabu ya Mungu atakapoimwaga kwa kikombe chake cha hasira. Nitasoma katika mwongozo wa neno la Mungu kitabu cha Ezekiel sura 9 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu nasema, ndipo nitaanza mstari wa 8. Biblia inasema, ndipo ikawa walipokuwa wakipiga nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia nikasema, E Mungu, E Bwana Mungu, utangamiza mabaki ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Ndipo akaniambia, uovu wa nyumba ya Israeli na Yuda ni mwingi sana, nayo nchi imejaa damu, nao mji umejaa kupotosha hukumu. Maana husema, Bwana Mungu ameiacha nchi hii, naye Bwana haoni. Haya ni maono ambayo nabii Ezekieli alikuwa akiyaona wakati Mungu ametangaza adhabu na hukumu juu ya taifa la Israeli na kuiadhibu mji mkuu wa Yerusalemu kwa sababu ya dhuluma zilizokuwa zikiendelea katika mji. Ezekiel alikuwa anauliza, je, Mungu utawaangamiza wote? Mungu akasema nitawaangamiza kwa sababu dhuluma, uovu, uonezi, umwagaji damu vimeenea katika mji. Na hawa watu wanaofanya ubaya wanasema hakuna Mungu, Mungu ameshaiacha nchi, Mungu ameshawacha watu wake. Ni kweli imefika mahala kipindi ambacho Tanzania watu wanalia, watu hali ya chini wanalia, walipa kodi wanalia ufisadi, wanalia unyanyasaji, wanalia tozo, wanalia maisha magumu, lakini viongozi nyie ambaye mmeshika mpini mnawakandamiza na kuacha katika maisha magumu. Wapo watu ambao wanaonewa, wanatekwa, wanauawa, wengine wanauliwa, wanatekwa, wengine wanatekewa wazazi wao, wanatekewa ndugu zao, wanauliwa watoto wao, walipolia na kulalamika na kwenda kwenye vyombo ambao vilitakiwa vitoe haki kwa huyu mtu anayelia. Vyombo vilihusika kuwashtaki wanaojaribu kulia. Wamekuwa ni watu ambao wanalia kama samaki katika bahari, machozi yao hakuna wa kuwaheshimu na kuwachukulia mantiki na kuwatendea haki iwapasavyo. Katika Isaya sura kwanza mstari wa 17 neno la Mungu linasema, jifunzeni kutenda haki, takeni hukumu na haki, mteteni mjane, mpeni yatima haki yake, toweni hukumu ya haki, toweni hukumu ya haki. Imefika mahali ambapo hukumu inatakiwa itolewe, watu wapate haki zao. Vimekuwa ni vyombo vinavyotumika na watawala, vimekuwa ni vyombo vya kutoa haki. Mahakama ni vyombo vinavyotakiwa vitoe haki kwa mtu anayeonewa, vimekuwa ni vyombo vinavyotoa matakwa ya wanasiasa, Matakwa ya vyama fulani, matakwa ya viongozi fulani, na si kutoa haki. Vilio vya watu wa hali ya chini vimefika mbele za Mungu, nami nasema, natoa unabii huu, si wa kuota ndoto, si wa kulala usingizi nikaota, bali ni unabii wa Mungu unaotoka umenyoka kama balozi na mwakilishi wa sauti ya Mungu katika nchi ya Tanzania. Mungu ataenda kuangamiza nchi ya Tanzania, ataipa adhabu, atashusha ghadhabu, kikombe cha ghadhabu ya Mungu kitashuka juu ya taifa la Tanzania katika siku za usoni. Biblia imeandika vitu ambavyo waliofanya hivi walikutana matokeo haya. Mtu yoyote alitakiwa apaswe kujua, ukitenda hivi kama walivyofanya hawa, utapata matokeo hayo walioyapata hao waliotenda hivyo. Lakini mmekuwa ni watu ambao mnakejeli neno la Mungu, hamwasikilizi watumishi wa Mungu, watumishi vibaraka, machawa wanaofanya kazi ya kuwapotosha watu, kuwaibia watu fedha kwa kupitia neno la Mungu, kutabiri vya uongo, kuwafariji watu wakati watu wanaishi katika mateso. Hao ndio mnaowasikiliza na kuwafanyia ubaya wanaotangaza neno la Mungu la ukweli. Hao ndio mnaowahangaisha mahakamani, mnaowahangaisha magerezani, hao ndio mnaowahangaisha katika makanisa yao. Lakini watu wanaoibia watu, wanaofanya utapeli na kulaza akili za Watanzania, hao ndio mmewapa nafasi ya juu sana na kuwapa backup na ulinzi ili waendelee kutenda uovu na kutangaza amani amani, wakati hakuna amani kwa wabaya. Jambo la pili, watawala mmeshindwa kupiga vita kuzuia ushoga. Mungu alipoona ushoga umeinuka katika nchi, katika dunia, Mungu aliwahi futa kizazi kwa sababu ya ushoga. Katika Mwanzo sura 18 mstari wa 20, neno la Mungu nasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama katika mbele za Bwana. Mungu aliposikia vilio vya watu, taarifa za uovu naendelea duniani, vilio vya watakatifu wanavyokuwa wanalia mbele za Mungu, wanalia, wanaomboleza, wanalia mbele za Mungu, sauti za watu wa Mungu wenye haki huwa zinafika mbele za Mungu. Mungu alituma wapelelezi, malaika wapelelezi waje duniani, waje katika nchi, waje katika miji, wathibitishe kama sauti ya kilio inayofika mbinguni inafanana na kiwango cha uovu unaotendeka duniani. Malaika walipokuja kufanya hukumu ya upelelezi, walirudi tena kuruhusu mapigo yajie katika miji. Watawala wetu, viongozi wetu, tumeonya mara kadhaa, zuieni ushoga. Nyie ndio mliyeshika mpini, mna uwezo wa kupinga ushoga. Nyie ndio mliosajili hayo mashirika yanayoeneza ushoga, lakini hamtaki kusikia kwa sababu ya mikopo ambayo mmekopa kwa wazungu, mmekopa kwa mataifa magharibi, kwa sababu ya mikopo, kwa sababu ya kutamani mafanikio yanayokuwa nje ya uwezo wenu, mmejidumbukia kwenye mikopo. Mwisho wa siku mmesaini mikataba ambayo inaruhusu ushoga. Hata walipoinua watu kupinga ushoga, mlijaribu kuwatetea, licha kwamba mkijitokeza hadharani mnaonekana ni kama mpo kinyume na ushoga, lakini ni geresha tu ionekane ni kama mnapinga, lakini hamko serious kupinga ushoga. Mungu hawezi kuvumilia. Mungu hawezi kuvumilia uovu unaotendwa katika taifa la Tanzania. Mungu hawezi kuvumilia kufuru inayotendwa katika taifa la Tanzania. Nanyi viongozi mliopewa dhamana na nafasi muweze kusimamia na kuweka mambo sawa, kulinda tamaduni na heshima mbele za Mungu, mmekuwa ni watu ambao mnapuuzia. Hata wakijitokeza watu wanaokemea kwa sauti inayoeleweka itakayosikika, sauti inayokuwa inatoka inayokuwa ina ukubwa sawasawa na kosa lenyewe, mnawafunga magerezani, mnawahangaisha mahakamani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hiyo, hayo mambo ya ushoga ni mambo ambayo nyie mnatambua na mnajua anayeleta ni nani, na vyama, taasisi zinazosambaza mnazijua ni nani anayehusika, lakini hampo tayari kujitoa mwanga kwa ajili ya kwenda kuzuia ushoga. Mungu atawatoeni nyie, Mungu atawatoeni nyie katika nafasi mlizo nazo. Mungu atawatoeni nyie katika nafasi mlizo nazo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza ni dhuluma, uonezi, utekaji, uuaji, umwagaji damu wa damu zisizokuwa na hatia, unyanyasaji kwa watu walio hali ya chini kwa sababu ya vyeo vyenu, kwa sababu ya vyama vyenu, Kwa sababu ya dola mlionalo mnatumia kuwanyanyasa watu walio chini, mnafanya udhalimu, mnafanya ufisadi, mnafanya wizi. Mtu hali ya chini anatoa kodi, analipa kodi, fedha yake inakuja kuibiwa na watu wachache na watu hawashughulikiwi. Mnatumia vyeo mlivyo navyo, mnaleana uovu, mnalindiana uovu, mnatunziana uovu, kitu ambacho mbele za Mungu ni chukizo, kwa sababu kina madhara kwa watu wanaotoa kodi. Maisha yanakuwa magumu, mnapandisha tozo, mmeweka tozo kila mahali, mmeweka ushuru kila mahali. Watu wa maisha ya chini wanateseka na kulia, na ndio walipa kodi. Mwisho wa siku hao watu wanakuja kudharauliwa, wanaonewa. Hauziendi zile fedha haziendi kufanya kile ambacho kilikusudiwa. Walitoa kwa moyo, nyie mmetumia kutajirisha matumbo yenu, marafiki zenu, watu wa vyama vyenu, watu wa jamii zenu. Mmeacha watu wa Tanzania wakiteseka. Kwa sababu ya makosa hayo, Mungu ataenda kuiadhibu Tanzania, ataenda kuiadhibu nchi, ataenda kuiadhibu nchi. Mtatufunga, lakini tunayowaambia ni ya ukweli. Lengo la kuambia mgeuke na mtubu, mwache uovu huo, ili Mungu yamkini anaweza kanusuru, kwa sababu hakuna atakayestahimili kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Hakuna atakayestahimili kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Ezekiel anasema kwa maana amesema Mungu amewacha. Ni kweli, wapo watumishi wanaolia, wapo watumishi wanaolia, wanalia, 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 lakini mmesema Mungu mwenyewe amewaacha. Mungu hana mpango na watumishi. Mbarikiwa ameuliwa mwanaye, ameenda kulalamika, amegeuziwa kesi. Mahakama ambao ilitakiwa, polisi ambao walitakiwa wamsaidie, mwisho wa siku anageuka kumshtaki yeye mwenyewe. Amelia mitandaoni, amelia kwenye vyombo vya habari, mmepuzia, ni kama msikii, kwa sababu mmedharau, mmemdharau hata Mungu anayemtumikia. Sasa Mungu ataenda kuonekana, Mungu ataenda kuonekana, Mungu ataenda kuonekana, hata kama mtakuwa mmeshatuua, mmetuteka au mmetufunga magerezani, lakini Mungu ataenda kuonekana kwamba yeye ni Mungu anayetawala juu ya watawala wote. Hilo mjue, hilo mjue. Mmedharau hata Mungu anayetumikiwa. Mungu ambaye watu wanamtumikia, mmedharau. Mungu aliyewaumba watu, mmemdharau. Kumdharau mwanadamu ni kumdharau Mungu aliyewaumba hao watu wasio na hatia katika nchi yao, watu wazalendo wenye kupenda haki, wenye kupenda usawa katika jamii. Mmelewa madaraka, mmemdharau Mungu, mmekanyaga sheria ya Mungu, mmekanyaga vitabu vya Mungu ambavyo kwavyo mnaapa ili mkae kwenye nafasi mlizonazo. Mwisho wa siku mmekanyaga hivyo vitabu mlivyotumia kuapa, mkakaa katika nafasi mlizonazo, mkaapa kwa Biblia, mkaapa kwa Qurani. Mwisho wa siku hizo Qurani mkaja kuzikanyaga baada ya kupata nafasi mlizopata. Nitaenda kusoma mjue wafalme waliotangulia. Nimewambia huu nabii sio wa kuota ndoto. Huu nabii ni ulionyoka ambao mtu yoyote mwenye akili timamu, mtu yoyote mwenye akili timamu, mwenye akili timamu anayejua Mungu hufanya nini, hahitaji mpaka wote ili ajue Mungu ataenda kufanya nini nchi. Unahukumiwa kwa matendo yako, unahukumiwa kwa kile ulichokipanda, kwa sababu neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Tutaenda kusoma. Biblia inasema, baba yako alifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotwikwa, tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu hata siku ya tatu, kisha mnirudie tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa ngali hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wale wazee wakisema, ukikubali kuwatumikia, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Lakini akaliacha shauri la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa waliosema nami wakisema, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwisha baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakisema, uambie hivi watu wale waliokufa, watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alifanya zito kongwa letu, basi wewe utufanyie wepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Huyu mfalme Rehoboamu Alipokea madaraka, wakati anaingia kwa ufalme, watu walimpelekea malalamiko wakiomba kupunguziwa sheria, adhabu ambazo mizigo ambayo baba yao Sulemani alikuwa amewatisha enzi za ufalme wake. Wakati wamemwendea Rehoboamu wakiomba utupunguzie kongwa, huyu Rehoboamu akaenda kwa wazee wa hekima waliokuwa pamoja na baba yake, akaenda kuomba ushauri. Wale wazee wakamwambia, uwasikilize hao watu, wape matakwa yao wanayoyataka, ongea nao vizuri, wape maneno mazuri, watekeleze kile wanachotaka ukifanye, uwe mtumishi wao na wao watakuwa watumishi wao, watakutumikia milele, watakutumikia milele. Lakini Rehoboamu akaacha ule ushauri wa wale wazee waliokuwa pamoja na baba yake, akaenda kuwafata vijana waliokuwa pamoja na Rehoboamu, akafata marafiki zake, watu wa chama chake, vijana wenzie, wenye mamlaka wenzie, watu marafiki zake walika lake yeye. Wale vijana walichomshauri akasema, ukawaambia hivi hao wananchi, kama ambavyo babangu aliweka kongwa zito, mimi ni mara zaidi. Kidole cha kwangu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha babangu. Nenda kawaambie. Rehoboamu na kweli akakataa ushauri wa wazee ili kuwasikiliza wananchi, akafata ushauri wa vijana wa kwamba baba yangu mimi kidole changu mimi cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha babangu. Manake kongwa alilowapa babangu mimi ni maradufu. Babangu aliwapiga kwa mijeredi, mimi nitawapiga kwa nzige. Ndicho alichokiongea mfalme Rehoboamu juu ya wananchi anaowatumikia, juu ya wananchi ambao anaenda kuwatumikia. Aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Watawala sikieni, acheni udhalimu. Nyie mmekaa kwenye hizo nafasi, hamjui hali halisi ya wananchi wa chini. Hata wakilalamika, hizi tozo ni ngumu, hii ushuru toeni. Kwenye biashara huku tunalia tozo kubwa, TRA, sikieni vilio vya watu. Mmekuwa ni watu wa kupuuzia, kwa sababu aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Rehoboamu alipuuzia matakwa na maombi ya wananchi wake, wakiomba awalegeze kamba, maisha yao yawe mepesi, ili na wao wale vizuri na watoto zao. Nyie watoto zenu wanasoma, mnatembelea magari ya kifahari, mnatembelea mafuta bure, mnatumia umeme kwa free, mnatumia umeme ambao haukatiki, lakini wananchi wenu wanaishi maisha ya shida, wanaolipa kodi, wanaowalipa mishahara, kodi zao ndo zinalipa mishahara yenu. Hawa wananchi ndio mnawatesa, hawa wananchi ndio mnaonea, hawa wananchi ndio mnawapandikia tozo, mmewekea ushuru, mmewekea service levy kwenye biashara, mmewekea kila aina ya matozo na ushuru na makodi wanaolipa kila mwezi, kila mwaka. Wanalia, tunaumia, maisha ni magumu. Hawa wananchi hawasikilizwi, mmepuuzia. Mnalindana kwa vyama vyenu, mnajaza vitambi, wakati maskini wa hali ya chini walipa kodi wanalia njaa, wanashindwa hata kula chakula milo mitatu kwa siku, wanashindwa hata tu kula ugali. Lakini nyie hamtaki kusikiliza. Nini kilitokea? Biblia inasema hivi, basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia hao watu waliomjibu mfalme, wakasema hivi, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani. Nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa itunze nyumba yako mwenyewe, e Daudi. Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao. Lakini kwa habari ya wana wa Israeli waliokaa katika mji wa Yuda, Rehoboamu aliwatawala wao. Nitaendelea mbele. Nitakusomea kisa kimoja hapa pia. Nini huwa kinatokea? Katika Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hamna mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari ya kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa nini nimekusomea visa viwili tofauti? Hao watu wa Israeli baada ya kuona hakuna matumaini kupitia mfalme, walichoka, wakasema tuna nini sasa katika taifa letu? Tuna nini sasa katika mfalme? Sasa hatuna chochote cha kuokoa, kila mtu aende zake kwao. Kilichotokea, aliinuka mtu hapa anaitwa Yeroboamu. Wakati ambapo mfalme Suleiman anatawala, huu Yeroboamu alikimbilia Misri. Wakati amekimbilia Misri, aliunda kikundi cha watu, akatafuta kiongozi atakayeunda kundi la genge la watu watakaowafundisha watu. Mwisho wa siku hao watu walikuja kupigana na huu mtawala. Ni kama mwanasiasa aliyekuwa ametoroka nje, baada ya kuona sasa hakuna matumaini katika nchi, watu wamekosa majawabu, walikuwa katika maisha magumu, wameongezewa ugumu mwingine. Huyu mtu akainuka kwa mkono wa Mungu. Mungu alishusha adhabu kwa Rehoboam kwa mkono wa huyu mtu aliyekuja kutoka nchi ya Misri. Alikuwa ni mzawa katika taifa la Israeli. Alikuja kusimama, watu wote wakasema hatutakubaliana na huyu mtu, bora tuungane na huyu ili tupate ukombozi. Huyo mtu aliyekuja alitoka kwa Mungu. Lakini nimesoma kifungu cha Wafalme wa Pili, habari ya wale wakoma. Wakoma walikuwa na maisha magumu. Katika mji wakoma walifukuzwa waondoke. Ikafika mahali wako nje ya lango wamekaa, wakaanza kufikiria, sisi wakoma wanne hapa, tukibaki hapa tutakufa na njaa. Tukisema turudi mjini tumefukuzwa, hatuna chetu mjini. Wamesema bieni Burundi. Tumelalamika kuhusu tozo, mlalamika kuhusu TRA, legezeni hiyo misheria mlioipanga kandamizi isiyokuwa rafiki, hawatuelewi. Tutafanya nini? Tukisema tubaki hapa tutakufa. Wale wakoma akasema hapana, tukirudi mjini tumefukuzwa. Tukienda mbele kuna jeshi la Washami wamepiga kambi pale, wanapigana vita nasi. Tutafanyaje? Tukibaki hapa tutakufa. Tukirudi mjini tutakufa na njaa. Tukienda mbele kuna jeshi, kote kote ni kifo. Tukibaki hapa tutakufa kwa njaa, tukirudi mjini tutakufa kwa njaa, tumekataliwa na watu wote. Tukienda mbele kuna jeshi litatuua. Sasa cha msingi tufe tukiwa tunaenda mbele kuliko tufie hapa na njaa. Hao wenye ukoma waliondoka kwa mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao, wakalifuata lile jeshi, na lile jeshi lilikimbia mbele ya wenye ukoma wanne. Wenye ukoma wanne, Mungu aliwashikizisha kishindo, utisho, wakahisi ni jeshi linakuja, kumbe ni watu wanne tu wanaojaribu kutafuta kujinusuru maisha yao. Hekima yangu iko wapi? Unabii wangu unasemaje? Mungu atakaporuhusu nchi inaweza kaingia machafuko, watu wanaweza kachoka. Ogopa mtu aliyechoka, akibaki hapa na kufa. Nikisema nibaki kuwa mwoga na kufa, nikisema nijitoe muhanga sasa nitakalokuwa naliwa nitakufa. Nifanyeje sasa? Nitapambana ili niishi salama. Nikibaki hivi nitakufa, nikisema niogope nitakufa, nikisema nipambane polisi wataniua, wataniteka, wataniua. Hata walionyamaza walitekwa, hata walionyamaza walikufa. Bora kufa nikiwa napigana ili nitoke kwenye utumwa huu niwe salama, ili nitoke kwenye kongwa hili, kwenye gereza hili, ili niwe salama. Kwa atakayekuwa mbele yangu ni halali yangu, watafanya chochote. Jifunzeni Kenya. Hiyo tu ni kidogo tu, ni kidogo tu, ni kidogo tu. Watu wakishachoka, hakuna polisi, hakuna jeshi, hakuna mahakama, hakuna rais, hakuna jeshi, hakuna polisi mwenye uwezo wa kushindana na wananchi. Na watadhalisha kwa neno la Bwana. Watawala muwe mnajua, muwe mnajua, kwa sababu Biblia hii tunasoma kwa sababu Biblia inazungumza historia. Watawala walivyofanya hivi, wananchi walivyochoka walifanya nini? Tunavyowaonya kwa neno la Mungu, msitupuze na kutuona si maadui. Sisi ni marafiki zetu, tunawaambia ili mrekebishe, mtubu, mgeuke, mgairi ubaya mnaotenda, ili muwe salama katika nafasi mlizonazo. Huenda Mungu akawarehemu. Acheni ubaya, huenda Mungu akawarehemu. Acheni udhuluma, acheni udhalimu, acheni ufisadi, acheni wizi, acheni kuonea watu kwa sababu wanaongea ukweli, acheni kuteka watu, acheni kuua watu, acheni kufunga watu kwa sababu wanaongea kinyume chenu. Mlipokosea geukeni, tubuni, rudini chini, kaeni chini, tubuni, kaeni kwenye mstari ambao Mungu alitaka mkae. Lakini msiposikia, watu wakichoka, hatua wanaweza kuchukua, Mungu anakuwa amewaruhusu. Mungu anakuwa hauna uwezo wa kuwazuia. Mungu akishawaruhusu watu, hakuna mwenye uwezo wa kuwazuia.
Hapo ndipo adui kutoka nchi za mbali atapata nafasi, na kupitia hapo hapo anaingia na yeye adui anajiwekeza ndani. Akishatia mguu adui ndani, mwisho wa siku taifa linabaki kwenye migogoro na vita za wenyewe kwa wenyewe. Adui anaingia naye vita za ndani na vita za nje. Mwisho wa siku taifa zima linakuwa limeangamiwa. Lawama, majuto, vilio, manunguniko, vyote vitakuwa juu yenu watawala. Kwa nini? Mlipuuza sauti ya watu wa chini. Rehoboamu alipuuza sauti ya watu wenye njaa, sauti ya watu wa chini aliwapuuza, lakini yalimkuta ufalme wako uliondolewa. Mungu aliinua mtu, aliondoa ufalme. Mungu anaweza kupitia kwenye siasa, akapitia mlango wowote, akaondoa kwenye viti vyenu, akaondoa kwenye vyama vyenu kwa ghadhabu yake. Kikombe cha ghadhabu ya Mungu kikishuka, hakuna mwenye uwezo wa kupigana, hakuna mwenye uwezo wa kushinda. Huu ni unabii wangu juu ya taifa la Tanzania katika siku za usoni. Dhuluma, uonezi, utekaji, wizi, ufisadi mnaoleana, dhuluma dhidi ya mtu wa maisha ya chini, dhuluma, wizi, ufisadi, mnaleana, utekaji, uuaji, mwagaji damu zisizokuwa na hatia. Mungu hatalifumbia macho. Ikiwa nitakuwa nimekufa au nikiwa niko gerezani au nitakuwa niko hai, jueni jambo moja: dhuluma, dhuluma dhidi ya mwanadamu mwingine Mungu hakuwahi fumbia macho. Ushoga, ufilaji, ushoga, Mungu hajawahi vumilia. Kumkufuru Mungu hajawahi vumilia, hajawahi vumilia. Geukeni mtubu, kwa maana kikombe cha ghadhabu ya Mungu kinakuja juu ya taifa la Tanzania. Mungu atakapoachia ghadhabu kwa mlango wowote, Mungu atakapoachia ghadhabu kwa mlango wowote, mtaenda kwa mitume wanaowabariki, wanaowatabiri vya uongo, hamtapata majibu. Mtahangaika mkitafuta tutoke wapi, haya ametukutaje, hili balaa limetukutaje? Jueni jambo moja: dhuluma, ukatili, uuaji, utekaji, ushoga ni vitu ambavyo mbele za Mungu hawezi kuvumilia. Neema Kristo iwe pamoja nanyi. Huu ni unabii wangu kama balozi na mlinzi juu ya nyumba ya nchi ya Mungu Tanzania. Neema Kristo iwasaidie sana watawala, mgeuke na kuacha. Ni kwa nia njema haya maneno ya unabii nimeyatoa. Lengo mtengeneze. Sikilizeni vilio vya watu. Mwenye njaa, mwenye shibe, aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Mungu ajua nia, makusudi na maovu yote mnayotenda, hata kama ni kwa siri. Mungu anachunguza siri za kila anayofanya. Ubao wote unaopanga dhidi ya mwanadamu mwingine, dhidi ya mtu yoyote, kwa sababu eti hana uwezo wa kulipa, kisasi chetu si juu yetu, ni juu ya Bwana. Haya niongeao si juu yangu, si mimi, bali ni Bwana ndiye atakayefanya kwa mkono wake, kwa kutumia kiumbe chochote kilichotarajiwa na kisichotarajiwa. Mungu awe pamoja.